Okay, asante sana. Mimi naitwa Isa Muriithi wa Nduru, mjumbe wa Mungu. Leo nataka kuongea kuhusu mambo ya Mungu yale yanahusu kanisa saa hii, na nataka kuongea kwa kanisa sababu kanisa imebaki uchi. Kanisa imepigwa na mama anayeitwa Shiro wa Oakland kwa sababu kanisa imekuwa ikimisbehave. Na napongeza Shiro wa Oakland, amefungua watu macho. Saa hii makanisa inalia, watu hawaendi, viti zingine zimebaki wazi, lakini mapenzi yetu sio hiyo, hata mapenzi ya Mungu sio hiyo. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kanisa ikuwe na watu 100 kwa 100, lakini vile Shiro wa Oakland aliexpose, alitoanisha mabishop na mapastors wa kanisa na kanisa zingine. Sasa kanisa, nimesikia malalamiko kwa ground. Ukiangalia kwa kanisa hizi ziko zimetuzingira hapa Nakuru na Nairobi na Mombasa hata Kisumu, makanisa, mapastors na mabishop sasa wanalia. Mimi niambie Shiro wa Oakland hivi, hiyo ministry yako naye nafikiria inahusika mahali kwa katika nyakati za mwisho, sababu ile kanisa ambayo naona itakuja kuchipuka haitakuwa na aina hii ya mapastors na mabishop, watu wa kutafuta pesa, watu wako kwa biashara. Na ujue mimi niliona hii kitu kitambo sana, 2009 huko Nairobi, nikiwa Nairobi kuna kanisa niliingia ya James Ng'ang'a. James Ng'ang'a, bibi yangu alienda huko na tuliachana sababu aliingia kwa hiyo kanisa ya James Ng'ang'a, sababu nilifanya uchunguzi yangu mwenyewe. James Ng'ang'a siku hizo alikuwa anavuma sana 2009. Sasa bibi yangu alikuwa anataka sana sana aitanishwe na hiyo kanisa, na mimi ile kanisa nilikuwa naenda, nikaona hapana, mimi siwezi enda kwa hiyo kanisa, nitoke yangu niende ile. Lakini vile bibi alienda pale, tulianza kuchokosana, tukakosana na tukaachana. Kwa nini? Ile uchunguzi nilifanya kwa James Ng'ang'a, na kama si hivyo James Ng'ang'a useme ukweli, mimi sikusaburi. Maybe Ng'ang'a alireform ama alibadilika. Mimi nasema kuhusu ile niliona na macho yangu. James Ng'ang'a wakati nilienda kwa kanisa yake ilikuwa weekdays, ile watu wanaendaga afternoon services, afternoon. Yaani nilipata kule mkienda matoleo, anasema mtu wa 1000 akuja anisalimie. Watu wa 100 wanamsalimia, wanamsalimia, wanamsalimia. Wakiisha watu wa 500 wakuja wamsalimia, wakamsalimia, wakamsalimia, wakamsalimia. Wakati ilifika watu wa 200 waliwekewa ndoo hapo, na hiyo ndoo walipowekewa pesa ile ilitoka, Ng'ang'a alionyesha watu, hii ndio mmenitolea tu hii, ati ya 200 hii ndio mmenitolea, ati turudi tutoe ingine. Aya, kando hapo kuna maji ilikuwa pale. Maji moja ilikuwa inauzwa 200, ile ilikuwa inatoka 30 shillings. Siku hizo ilikuwa inatoka 20 bob. Tulikuwa tunauziwa, tuliuziwa 200. Aya, handkerchief kama hii, handkerchief kama hii alifunganisha Ng'ang'a, alifunganisha handkerchief kama hizi, akatengeneza mpira inatoshana hivi, mpira kubwa. Handkerchief moja ilikuwa inauzwa 200 wakati huo. So nauliza Shiro wa Oakland, mimi sioni akifanya jambo mbaya, sababu hata vile watu wanasema anatusi kanisa, anatusi kanisa cha ukweli. Hao ni watu ambao wanatafuta pesa.
Hebu enda uingie kwa kanisa ya mtu useme jambo uone utafukuzwa ama utakemewa. So James Ng'ang'a ndio anafanya kazi kubwa sana na ni famous. Kila kitu tunajua ni famous na ni nini. Hata anaenda Seattle, anaimba wimbo ya Seattle, anaimba wimbo ya kwenda mbele. Sawa? But tabia zingine kwa kanisa zimepita mipaka. So Shiro wa Oakland, we ile utafiti umefanya, nafikiria ilikuwa imetosha na ilifaa Wakenya wajue. Na hata hawa wanajiita Yesu, huyu akina Kimani, hao naona ni watu wamekuwa wenda wazimu. Sasa hii ungekuwa umekufa, sababu alikuwa anasema atakufunga, sijui atakufanya nini, ati utaenda choo. So hiyo kitu imepata watu off guard. Na sababu wa Kenya hawafuatilii mambo ya dini sana, wajue huyu mtu wao anafanya nini ama ni shughuli gani ako nazo. Hii imebidi Mungu atumie kile kifaa ambacho kitasikika na watu na watu watafuata. So Shiro ni chombo. Shiro ni kifaa ambacho watu wanasikiza na wanafuata saa hii katika mlima, sababu anaongea na lugha ya mama. Na ningeomba Shiro kama ungeweza uongee kwa Kiswahili kwa wale watu hawasikii Kikuyu, sababu saa hii umehubiri tu kwa watu wa mlima. Hao ndio sasa wanajua ukweli wa kanisa vile inatumika. Angalau ongeza tujue wahubiri wengine katika nchi ya Kenya wale wanafanya tabia kama hiyo. So sababu tunajua watu ukiona wakifuata mtu kama ng'ombe ama kondoo, kuna dawa wamewekewa ama kuna mambo ambayo imefanywa ndio huyo mtu afuate huyo mtu. Hao watu ni wachawi, ndio walikuwa huku kwa njia wakicheza cheza hiyo 90s, ndio walikuwa napiga kamari kwa njia. Sasa wamerudi kwa makanisa, wengine waliingia kwa Freemason na sababu wako na zile baraka za kisetani kutengeneza kanisa, kanisa inavuma. Kwa hivyo Wakenya, kanisa ni ile ni roho yako ile wewe umepepa. Tayarisha roho yako wewe, ukaribishe Mungu hapo, yani ukaribishe Mungu na utaona mafanikio. Ndio, kando na hiyo kuna wale wazuri tutawajua kwa matendo, lakini Wakenya mkuwe macho sana. Hawa hawa ndio waliwaambia Ruto ni mzuri na mkamchagua, sasa hii mnalia nyote. Hao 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 ndio bado wanasananyana, wanaenda State House wanapewa pesa. Tunaona wengine wanapewa pesa. Kwa nini? Sababu kanisa ya Kenya sio kanisa. Kanisa ni wewe mwenyewe ujitengeneze na ujitayarishe. So Shiro wa Oakland, nakushukuru kwa hiyo sababu kuna mtu hata mimi nikiongea miaka ngapi hapa Nakuru, watu watasema mimi ni mwenda wazimu. Lakini wewe ukiwa United States ukiongea vile unaongea wanakusikiza. Mimi wanaona mimi ni mtu tu ametoka na huko amekuwa mwenda wazimu. Lakini tuko gagari, tumesoma, tunajua kila kitu, tunaona, tunajua mtu anadanganya, mtu anasema ukweli. Huwezi niambia unanihubiria mambo ya Mungu na unaniambia nikusalimie na elfu. Huwezi kuwa unanihubiria mambo ya Mungu na unaniambia unaniuzia kitambaa 100 ama kifagio ama chumvi, na wale wengine wanabeba vinyago kwa nyumba zao. Mungu huwezi pata Mungu kwa kupitia kitu kingine. Ati hiyo kitu unapitia unamulika. Uvai kubeba kitu yoyote ndio uende kwa Mungu. Enda kwa Mungu peke yako. Enda kwa Mungu ujipeleke bila kuangalia ni nini kiko na ama ni nini utatumia. Wewe vile uliumbwa, ulikuja duniani na nini? Na Mungu alikuwa amekukubali vile ulikuwa. Ulikuja vile uko, ulikuja vile bila kitu. Lakini Mungu alikuwa anajua umekuja duniani. Hakuna mahali mliagana, beba hii kitu utakujanga kwangu nayo. Wewe ndio unajiwekeleanga vitu zingine ndio ati uone umeenda kwa Mungu. Lakini ulikuja bila kitu. Mbona utafute vinyago ama vitu zingine ujishikanishe nazo, umejihusishe nazo?
So Wakenya, asanteni sana.